Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, WHO yataka nchi kutoficha takwimu kuhusu wagonjwa wa virusi vya CORONA. Mlinda amani rubani mwanamke kutoka El Salvador ahakikisha amani nchini Mali. Na leo mashinani utamsikia mwalimu anayewachagiza watoto walioathirika na machafuko Syria. Karibu tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na nakukaribisha leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya Februari 26 mwaka huu wa 2020. Basi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali kwa kina, tukianza na masuala ya afya. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa changamoto kubwa hivi sasa katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya CORONA au COVID-19 ni nchi nyingine zenye wagonjwa hao kutokuwa tayari kuwasilisha taarifa zao kwa shirika hilo. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus ameyasema hayo hii leo wakati wa mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi, ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha anatoa muhtasari wa hali ilivyo kuhusu ugonjwa huo, huku wito ukiendelea kusisitizwa kwa nchi kuendelea na maandalizi ya kukabiliana na mlipuko huo endapo utazuka. Ili basi kufahamu kwa nchi za Afrika Mashariki maandalizi yamefikia wapi na hali ikoje, nimezungumza na Dr. Peter Borusi, huyu ni afisa wa kisayansi wa WHO akiwa mjini Nairobi nchini Kenya.
Kwa maandalizi kuna vifaa na serikali ikiwa inaongoza kwa hii juhudi, inashirikiana na washikadau wengi wengi ikiwemo shirika la afya duniani.
Kwa mtazamo wako, unafikiri maandalizi yaliyopo sasa hivi kwa nchi kama Kenya na zingine za Afrika Mashariki yanatosheleza endapo mlipuko huu unaweza kutokea?
Kwa kikubwa ndio wazi, lazima kukuwe na changamoto hapa na pale, lakini nchi wamejitayarisha kabisa. Ukiona vile inafanywa kazi kwa uwanja wa ndege, kwa bandarini Mombasa, kwingineko penye watu wanaweza kujitokezea na hizo dalili za hiyo virusi, unaona kabisa nchi imejitayarisha. Na hata leo tulikuwa kwa hizi maandalizi na wizara na washikadau wengine na ukiona vile nchi imeweka mikakati hizo za kusema kesi ikikuja itafanyika nini, kuna matendo gani itafanywa, wagonjwa watapelekwa wapi, jamii wataelimishwa vipi na nini, iko tayari.
Kama WHO, sasa nini ambayo unaweza kuwa ni wito wako kwa umma Afrika Mashariki?
Kwa umma ya Kenya na umma ya Afrika Mashariki, kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kama kuna wasafiri wameingia kwa nchi, tungependa wananchi na kila mmoja apeane habari kwa wafanyikazi wa Wizara ya Afya, kwa sababu ni muhimu sana habari ifikie kwa Wizara ya Afya ili uchunguzi ifanywe na kukinga kama ni huo ugonjwa. Na tena wananchi wasikuwe na hofu. Unajua, saa zingine kwa mtandao wa kijamii unakuta na habari zingine ambazo sio sawa sawa. Unajua, ningependa tu kusema ya kwamba habari kweli inatoka kwa serikali.
Na sasa tuelekee Sudani Kusini. Wakati Sudani Kusini ikiendelea kupambana na kuimarisha amani, wakazi wa eneo la Nzara wamekumbwa na janga la moto wa nyika ambalo limeteketeza karibu ekari za mraba 5, na hii ni katika eneo la Equatoria Magharibi, na kuwaacha mamia ya watu katika eneo hilo bila kitu chochote wala malazi, umesema mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS. Brenda Mbaisa amefuatilia taarifa hii na kuandaa ripoti ifuatayo.
UNMISS imesema moto huo umeteketeza nyumba za Tukul ambazo ni nyumba za asili za eneo hilo, mifugo na kupoteza maisha ya mtu mmoja. Fatina Thomas, mkazi wa Nzara na ni mmoja wa manusura wa moto huo.
We are just staying outside and the food we are having, we have only guinea which can do nothing.
Tunaishi nje tu, tuna karanga tu kwa ajili ya chakula. Kila kitu kimeungua, tuko tu nje ya nyumba zetu zilizoteketea.
And we were having cassava flour. Everything have burnt. We are just outside.
Afisa wa UNMISS Stella Folasade Abayomi, ambaye anahusika na masuala ya jamii mjini Yambio, anasema madhara ya moto huo yanatisha.
Many community members have been displaced.
Wanajamii wengi wametawanywa.
Many people don't have homes.
Watu wengi hawana makazi, wamehama.
They have moved away.
Wengi wameripoti kupoteza mali zao na kimsingi vyanzo vyao vya mapato, maana hapa wengi ni wakulima.
Many have reported the loss of properties and, of course, livelihood, because the people around here are farmers and farms have been burnt.
Mashamba yameungua na wamepoteza vyakula vyao vyote katika maghala. Kwa hivyo kutokana na kile tunachokiona, nafikiri kuna umuhimu wa haraka wa msaada wa kibinadamu kuwasaidia watu wa kuwapatia makazi ya muda, mahema, chakula na bila shaka vitu vingine ambavyo si chakula.
They have lost also food items in their granary. So from what we see, I think we see a need, urgent need for food and, of course, non-food items.
Na punde kama ada tutaelekea mashinani, na leo hii basi utapata ujumbe kutoka kwa Abdulhamid Al-Barawi. Huyu ni mwalimu kutoka Syria ambaye anachagiza watoto waliokabiliwa na vita.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Kumbuka unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani na vile.